Kwamba namchukia Ndugai. Tarehe 14 Mei, hata jua mimi nimemwandikia Ndugai message mimi. Nilimwandikia message mimi Ndugai. Nilimwandikia message mimi tarehe 14 Mei au 13 Mei. Nikamwambia bana, sikiliza, nakuhakikishia wewe utavuna mabaya siku sio nyingi. Na jana nikamkumbusha, nikamwambia kaka, si nilikwambia? Sasa unaona umeenda kutubu kwa Mama Samia kama unatubu kwa Yesu. Bado hujaona tena, jiandae wewe unaondoka wewe. Nimemwambia jana mimi tena Ndugai. Kwa mimi furaha nilionayo sio kwa sababu mimi ni sadist, ila kwa sababu angalau Mungu anasikia kelele na kilio chetu juu ya mateso watu wanaopitia kwa sababu ya watu kujiona ni miungu watu.
Tofauti kama labda mbunge
Sasa kosa liko wapi? Kosa liko wapi? Kubwa kabisa, kosa kubwa kabisa liko wapi? Nataka niwaulize nyie, ni nani mbunge wa Chama cha Mapinduzi atasimama mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aikosoe serikali kwa jambo lolote lile? Kumbuka Ndugai ameachia uspika, bado amebaki na ubunge. Bado anabaki na ubunge. Angalau wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa wanapochaguliwa kwenda bungeni, unaweza ukakopa kati ya milioni 100 mpaka milioni 300 within 24 hours baada ya kiapo cha bunge. Na liability ya kulipa yale madeni inakuwa ni hazina kwa sababu ya mshahara wa mbunge na posho za mbunge. At least 70% ya wabunge huwa wanachukua mikopo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi. Sasa swali moja, wabunge pengine asilimia 80 tayari wana mikopo, na ni bunge la hilo bunge feki lina wabunge asilimia karibu 99. Wanaogopa, wataogopa. Mimi nikisema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikaongea kitu ambacho na hawatajua ni kitu gani rais anapenda ama hapendi. Kwa maana kama hawajui ni kitu gani rais anapenda ama hapendi, watabaki tu wanaongelea tupande milima miti mingi. Watu wabunge wa Kilimanjaro watajikita na kwenye kupanda miti mingi mlima Kilimanjaro, dhahabu almasi isiishe, nini barafu isipungue. Wabunge wa kanda ya Ziwa watu wataanza kuongea vitu ambavyo havitagusa serikali, kwa sababu anajiuliza, hivi ni mimi ninahitaji kelele za kikanda kuvuliwa ubunge? Hapana. Anahitaji nini? Inahitajika mwenyekiti wangu wa mkoa na mwenyekiti wangu wa jimbo kuanza mgogoro. Je, katika uchaguzi unaokuja Rais Samia ndo atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi? Majina yote ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi yanapita kwenye kamati kuu, hivyo hivyo na vyama vyote vya siasa. Kwa wabunge watasema sisi tukileta vurugu vurugu tunaweza tukavuliwa wanachama. Nivuliwe wanachama tayari na milioni 70 na milioni 300 mkopo, natakiwa nilipe kila mwezi milioni 9, milioni 8. Nitalipaje hiyo pesa? Ngoja nimtumikie kafiri. Wasema mtumikie kafiri ili upate mradi wako, something like that. Kuna neno la Kiswahili, maana yake ni kwamba bunge linakwenda kuwa butu. Sasa hapa kitu cha kujadili, je, kuna mihimili mitatu inayofanya kazi Tanzania? Kwa kilichotokea kimsingi kabisa hakuna mihimili mitatu. Ninakubaliana na Fatma kwa namna nyingine kwamba Ndugai alikuwa anaweza kuongea jambo hilo vizuri zaidi kwenye vikao vya chama, ndani ya vikao vya chama bila kuleta mgogoro. Lakini vivyo vivyo wakati tayari amekushaongea na hili jambo likaonekana linakera watu, vile vile hao walioanza kumshambulia hadharani walikuwa na uwezo wa kuheshimu muhimili wa bunge na kuitana kwenye vikao vya ndani vya kamati kuu na kuyamaliza bila kudhalilisha muhimili wa bunge. Sasa na akili na kilichotumika, na sisi watu wamefanya hivyo, kilichotumika ni kwamba kwa sababu ya chuki ya Ndugai, Ndugai hana legitimacy, Ndugai hana mtetezi, nafikiri hata mke wake hawezi kumtetea, itakuwa ni mtu sadi sana hata katika familia yake. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea, muhimili wa bunge umesema maoni yake, executive ambayo ni serikali imeupigilia msumari kwamba huyu muhimili sasa usiongee chochote, huyu muhimili sasa usiongee chochote, huyu muhimili usiseme chochote. Lakini kimsingi ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipaswa kushow much more wisdom kwamba huyu ni kiongozi mjumbe wa kamati kuu ya chama changu, ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wangeitana kwenye vikao vya ndani vya chama, wakapigana kwenye vikao vya ndani vya chama, wakishindwana kwenye vikao vya ndani vya chama, Chama kichukue hatua yake kwa vikao halali, sio kwa kushambuliwa kama ambavyo imetokea kimkakati. Sisi tulipaswa kufanya hivyo kwa sababu sisi tunawatazama serikali, wafanye makosa tuwarekebishe, wafanye makosa tuwaonye, wafanye makosa tuwaelekeze, wafanye makosa tuwaonye, lakini wao hawakupaswa kufanya kilichotokea. Sasa bunge halipo, spika atakayechaguliwa wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama ni Zungu ama ni nani, kampeni zimekushaanza. Spika atakayechaguliwa ama ni Tulia, huyo spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshapata gesture ya rais, ameshapata attitude ya rais. Maana yake ni nini? Kamati za bunge zikipangwa upya, sababu kila baada ya miaka miwili kamati huwa zinapangwa. Kamati za bunge zikipangwa upya, for example, zikapangwa vizuri kwa utaratibu, zikapangwa vizuri, maana yake kamati zinaweza zikapangwa kama zilivyokuwa zinapangwa wakati wa Magufuli. Spika Ndugai anasema hii kamati ya maalum ya nishati na madini ni rais mwenyewe alipanga majina, na kamati za bunge zikipangwa Ikulu, maana yake bunge unakuwa sio muhimili mwingine dhidi ya serikali. Sasa mimi niseme hivi, kuna tatizo kubwa limetokea na limetusaidia kuonesha ni namna gani, yaani imekuwa proved beyond reasonable doubt kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani executive, inalishikilia bunge, na kama inalishikilia bunge, maana yake wananchi hawana mwakilishi yoyote ndani ya bunge. Ni muhimu mno, ni muhimu mno tukapaza sauti kupata katiba mpya ambayo italifanya bunge kuwa imara, itaifanya serikali kuwa imara na mahakama kuwa imara. Haya matakwa ni ya kwangu mimi, ni ya mwana CCM, ni ya mwana Chadema, ni ya mwanasheria, ni ya mkulima, ni ya kila mtu, kwa sababu ni matakwa necessary katika ujenzi wa taifa katika siku zinazokuja. Haijalishi hata walioko ndani ya mfumo sasa hivi wanapata faida gani. Athari ya kutokuwa na mfumo mzuri wa utawala tumeiona sasa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba muhimili wa bunge umefanywa kuwa dhaifu sana, na watasema baadaye, na mimi naamini kabisa kutakuwepo na mgogoro mkubwa. Hakuna sukuma gang, sioni sukuma gang, sioni sukuma gang. Watu wana njaa, watu wana njaa sana. Unaweza ukaona matamko hayo ukajua direction. Watu wanaitazama 2025 kuliko maisha ya wajukuu zao na vitukuu vyao. Kwa hata hiyo neno sukuma gang hakuna, na ndio maana wamepelekwa mbele kwanza kuprove kwamba hakuna sukuma gang. Na niseme kwamba hakuna sukuma gang. Mimi niliongea na mtu mmoja jana nikasema hivi, bungeni wangekuwekwa wakina Ngeleja, wakina Chenge na wale watu wengine, ungeweza kuniambia pengine kulikuwa na gang la upande wa kanda hii linafanya kazi ya chini kwa chini kuhusu urais, lakini wakina nani? Wakina Msukuma wawe straight kwa Mheshimiwa Samia? No, haiwezekani. Wakina nani? Kanda ya kati wakina Lusinde wawe threat kwa amiri jeshi mkuu wa nchi? No, ila kuna off. Hatari nyingine ni nini? Hatari nyingine ni inferiority alionayo Mheshimiwa Rais mwenyewe, especially pale anapojitambulisha urais wake na jinsia yake. Hakuna mtu hodari duniani kama mwanamke. Hakuna mtu makini duniani kama mwanamke. Hakuna mtu ambaye ameishika dunia na ina survive kama mwanamke. Ukitaka kujua nguvu ya mwanamke, muulize Samsoni. Samsoni alicheza na mwanamke akaenda mbinguni kipofu. Muulize Adam. Adamu alicheza na mwanamke akala tunda ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema usile hili, na alipokuja kuulizwa maswali akasema Mungu ni yule mama uliyenipa ndo ameleta hii noma. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka kama mwanamke. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais awe na confidence kwamba yeye ni mwanamke ana uwezo, mwanamke ana hekima, mwanamke ana busara, mwanamke ana nguvu na anaweza akawa rais bora kuliko rais yoyote duniani kama akijua nguvu ya mwanamke iliyoko ndani ya Biblia yake yeye. Sasa hiyo inferiority maana yake nini? Wakati wa Magufuli, Magufuli alikuwa akichukia, anadili na wewe kabisa, anadili na wewe. Mimi alidili na mimi direct. Kapiga simu kwa RPC, shughuli yenu. Mimi Magufuli alikuwa anadili na mimi direct, na mimi nikawa deal naye mbinguni direct. Kwa hiyo tulikuwa tunadiliana direct direct direct. Sasa tatizo la inferiority hii ni nini? Na nimepata wasiwasi mkubwa kwa sababu gani?
Kama nafasi yake ya urais ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza akaiprotect kwa nguvu na ujasiri mkubwa hivi, ni nani mwingine atakatiza mbele yake hata akiwa mpinzani aweze kupata sari ya Mtume? Sasa usalama wa taifa ambao kimsingi wanafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi wamepata gestures ya rais kuhusu urais wa 2025. Je, swali, au wapinzani watafanya kazi zao kwa ufasaha na kwa uaminifu na kwa uadilifu ili waende wakamnyang'anye Mama Samia wabunge, wakamnyang'anye Mama Samia urais, madiwani, halmashauri na mamea wote? Jibu ni hapana. Kama jibu ni hapana, je, kutakuwepo na ukuaji wa vyama vya kisiasa na demokrasia katika kiwango ambacho tungekitazamia? Jibu ni hapana. Kama jibu ni hapana, nini kitatokea? Nina wasiwasi kunaweza kukawepo na ukandamizaji mkubwa kuliko ule tulioona miaka 5 iliyopita. Kunaweza kukawepo na uonevu mkubwa wa kidemokrasia kuliko ule miaka 5 iliyopita. Na sasa huu ukifanywa, unaweza ukafanywa na sauti nyororo na sauti nzuri ambayo maumivu yake yanaweza kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo muhimu hapa ni kwamba kama urais unaweza ukawa protected kwa gharama hii ambayo tunaiona, maana yake ni kwamba yoyote atakayedea kuonesha kuwa ni threat kwa maslahi ya urais wa CCM mwaka 2025, huyo mtu atakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni vione hata vyama vinavyoshiriki na Chama cha Mapinduzi sasa wasione ni rahisi itakapokaribia uchaguzi wa serikali za mitaa na kule Zanzibar na huku mainland, utakapokaribia uchaguzi, Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar na Mama Samia wataungana kulinda na kutetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wanaofanya na CCM leo wakifikiri ni chama ambacho kita compromise kwenye uchaguzi, hakita compromise kwenye uchaguzi, na kimeonyesha kwa vitendo baada ya hili swala la spika kwamba inapokuja kwenye masuala ya maslahi yangu na uongozi wangu nitafanya chochote kinachowezekana kuya protect. Tuna wakati mgumu mbele ya safari, lakini safari hii lazima tuendelee, kazi hii lazima tuendelee kuifanya. Inavunja moyo kama moyo wako ni mwepesi, lakini lazima wakina mama na wakina baba na wote tunaosikilizana hapa, hii kazi tuifanye tukiamini kwamba kutakuwa na hofu mbele yetu, kutakuwa na matisho mbele yetu. Hatua iliyochukuliwa dhidi ya Job ya kuprotect urais na hatua ambayo imesemekana kwamba napangua na baraza la mawaziri, kuna watu watakuja hapa watasema hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo. Ndio, ungefanya hivyo, lakini tulitakiwa tuone ustahimilivu, hekima, busara na uungwana katika kutake action, ili tufikirie kwamba kutakuwepo na ukuaji na kuwepo na challenge. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba pengine hata taarifa za Mbowe ni threat kuelekea 2025 zilienda kwa kiwango kikubwa kama hiki cha Ndugai, na vile vile Mbowe hawezi kuvuliwa ubunge, basi Mbowe alistahili kuwa jela. Tuna wakati mgumu mbele ya safari. Muhimili wa bunge umeumizwa, amini vibaya sana.